Wengi. Ameweka wengi.
Napenda kusema kwamba 40 ndani ya mkaa wa kawaida ni vumbi. Kwa hiyo hii vumbi ni matumizi yasiyo sahihi ya mkaa. Tunachokifanya kukusanya vumbi ambalo liko katika hii Dar es Salaam, lazima Dar es Salaam iuzwe. Naitangaza teknolojia hii kwa mkurugenzi, tulisema tunaanza awamu kwa awamu. Mtambo unaouzwa milioni 100 ili uuze milioni 15, kuna vitu unatakiwa kurahisisha. Kwa hiyo tunatumia vumbi hili kwa kuwajengea uwezo watu hawa. Tutakuja kujenga carbonizer furnace kwa ajili ya kuchomea takataka. Kwa hiyo tunaenda stage by stage. Mmeona wenyewe wakati wamepewa milioni 20, milioni 2 tu ndio imetumika kama mtaji. Na bado mimi nikamthibitishia mkurugenzi kwamba milioni 2 inaweza kulipa milioni 20. Ni ndoto lakini inawezekana. Sasa kwa milioni 2 kuweza kulipa milioni 20, ndiyo maana mnaona tumeanza kwa kukusanya taka la vumbi hili mnaloliona. Na hilo vumbi hapo lina zaidi ya milioni 20 tukilifanyia kazi. Kwa hiyo tunajenga uwezo. Tuende stage by stage, takataka zote zitaisha. Ningeenda kwa mkurugenzi pale nikamwambia mashine moja hii kuitengenezea kila kitu itahitaji milioni 50, hata nyinyi madiwani msingekubali. Lakini nimewaingiza ndani ya 18. Tunaanza kucheza mpira wote pamoja. Furnace hizo tutazijenga pamoja na nyinyi. Leo hii mkitaka tutengeneze furnace, natengeneza furnace Mwanza. Majiko yale tumeanza kuyajenga Mwanza. Tunatengeneza furnace Iringa za kuchomea takataka. Kwa hiyo Dar es Salaam mkiniambia tujenge furnace, tunajenga, na tunaweza tukajenga furnace 2 au 3 zikahudumia vikundi vyote. Vikundi vikao vinaendea taka malighafi sehemu fulani. Kwa hiyo yanawezekana, lakini tunatakiwa tuwe na pa kuanzia.
Nakushukuru waheshimiwa madiwani,
Na wafuata TFS. Kuna sheria za kuzuia mkaa kati ya wilaya na wilaya usitembee. Tukizalisha sisi mkaa wetu mwingi wa kutosha, tunaenda pale TFS. Tunamwambia bwana, wilaya fulani inajitosheleza kwa mkaa wake miezi 6. Piga marufuku huo mkaa wako usiingie hapo.
tunakushukuru. Haya, swali la mwisho,
Niliyoiona mle ndani na lile
Imekuwa dili. Ina maana kwa muda fulani, itafikia muda fulani hii nani rasilimali hii ambayo tunatumia kama raw material kwa ajili ya kutengeneza mkaa itakuwa ni ghali sana, na ikiwa ghali sana, manake ikija kwenye ushindani wa soko tutashindwa kushindana na bidhaa zetu kwa sababu ya ughali wa rasilimali hiyo. Sasa mashine hii inauzwa milioni 15 na inafanya kazi hii kwa hatua ambayo umeeleza mwenyewe vizuri sana. Sasa huoni kwamba itakuwa ni changamoto au hizi mashine zitakuwa mzigo baadaye pale rasilimali itakuwa finyu, malighafi itakuwa finyu na ghali zaidi, alafu hii mashine sasa ipo, je, hiyo mashine ina uwezo wa kufanya kazi nyingine?
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa mheshimiwa.
naomba hebu kidogo, hebu kidogo tafadhali.
Malengo ya mashine hii.
Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, tunatakiwa tukualike uje kutupa somo kwa sababu madiwani wengi.
Hakika.
Tutakualika kwa sababu ukituridhisha tutaingiza fedha nyingi sana kwenye hizi mashine, kwa sababu sasa hivi umetutia balaa hapo.
Hakika. Hakika.
Unaona kila diwani amewaka mwako wa ajabu sana.
Hakika. Ila naomba nilijibu kwa kifupi sana swali hili.
Tatizo lako wewe ni Mnyamwezi.
Kifupi sana mheshimiwa.
Endelea sasa.
Mabaki ya mazao yote yanayotumika. Hii tunaenda ku add value mazao.
Basi
Tumesema mabaki ya nazi yale, wewe unalima. Mabaki ya miwa, takataka zote. Lengo si vumbi la mkaa. Mtu anayelima mahindi anachovuna ndani ni 30% hadi 40%. Funzi, mabua anatupa kule. Mikoa yote inalima. Kama wewe Dar es Salaam hujitoshelezi kwa chakula, wale wanaolima wanakutosheleza kwa chakula, mabaki yao yatakuja Dar es Salaam.
basi basi, endelea kunywa Pepsi.
Asante sana.
Waheshimiwa,
Yaani mimi.
tutakupa nusu saa ama siku hiyo saa nzima utoe elimu ili angalau kila diwani ape.